Mzigo unatuonyesha saa 8 ya usiku, wanandoa wawili wakiwa wamelala hapa. Huyu mwamba anaamka bila kumstua mkewe kimya kimya. Hapa mwamba anapeleka mkono kwenye box, anaanza kujipekechua. Mwamba anaona faidi kabisa, anaamua kunyata bila kumstua mkewe mpaka bafuni. Mwenetu anachukua sabuni na anaanza kupiga masturbation. Oya we, nini kinaendelea kwenye hii chupa? Mbona mwamba na mke mzuri sana alafu anapiga nyeto? Utaenda kufahamu vitu vingi sana kwenye hii movie. Mzigo unaitwa After His Heart kutoka Nigeria. Mimi naitwa Shabi Shabani. Ila kama bado hujasubscribe, keep subscribing now ili uendelee kuwa mwanafamilia yetu, upate video zetu kwa urahisi pale tu zinapotoka. Bwana, chupa linaanzia kwenye huu mjengo kifahari. Hawa ni wanandoa wawili wanapendana sana, lakini huyu mwamba analalamikiwa sana na mkewe. Takriban wiki 6 au 7 hajampa kabisa mkewe unyumba. Kwa hiyo mama hapa anataka haki yake ya ndoa. Mwamba anamwambia na mambo mengi kichwani, nitakaa sawa tu soon, kwa sababu naenda kusota yote mambo yangu yote ya ofisini, nitakuja kukupa haki yako kama unavyotaka. Bibi anaona sio kawaida tu, inabidi amshirikishe mama yake na huyu mwamba kuhusu hili swala. Mama na huyu mwamba anafika mpaka kwenye huu mjengo hapa. Mama amekuja na dawa za kienyeji, anamwambia mwanae kwamba kunywa hizi dawa, hii inaitwa mkuba, hii ukipiga mwanangu usiposimama usiku niite mbwa. Anyways, kijana inabidi anywe dawa kwa sababu bi mkubwa akashasema, na kama akimpinga mama itakuwa jao. Mwamba anaamua kunywa zile dawa za bi mkubwa ili mradi tu kuweka mambo sawa. Neno bi mkubwa hajaenda patupu. Usiku wa manane baada ya kunywa zile dawa, mwamba anashangaa misuli imekaza, yaani mzigo umesimama kwa kasi ya 5G. Mwamba anataka kitumbua hapa. Sasa cha ajabu sana, mwamba badala ya muombe mkewe mchezo, ananyata kimya kimya bila mkewe kujua, mpaka kwa dada wa kazi. Mwamba anamwomba mchezo dada wa kazi badala ya mkewe. Hii imekaa vipi? Kwa nini mwamba anashindwa kabisa kumwomba unyumba mkewe, anamwomba dada wa kazi? Bwana, tutaenda kufahamu vingi kuhusiana na hii movie. Kama nilivyokuambia, mzigo mkali kinoma noma. Mzigo unaitwa After His Heart. Hapa asubuhi kumekucha leo. Bibi analalamika sana kwamba jana sijaelewa kilichoendelea. Alafu usiku kama nusu saa nimekutafuta sana kitandani sikuona. Mwamba akabidi amzuge mkewe ya kwamba usiku tumbo linisumbua sana, nilikuwa msalani. Basi hapa bibi anataka kuongelea swala lao la wao kutoshirikiana tendo la ndoa kwa muda mrefu. Mwamba anamwambia kwa sasa sina muda, ngoja nikirudi tutajua tunafanyaje. Shosti akaenda mpaka kwa shoga yake kumwomba ushauri kuhusu issue ya yeye na mumewe. Shoga yake akamwambia huenda mmeo ana matatizo ya psychology, kwa hiyo inabidi umuone therapist mzuri kwa ajili ya kuwapa ushauri wewe na mmeo. So hapa Shosti anampaka kwenda kukutana na therapist, ila mwamba anagoma kabisa, anadai matatizo yangu sidhani kama yanahusiana na hospitali, nitakaa sawa tu, na imani vitu vyangu kichwani vikishatulia kazini basi nitakaa sawa, nahisi ni masuala tu ya mawazo. Leo bi mkubwa karudi. Kumbuka jana aliwapa dawa inaitwa Nkuba ili mwanae ale apige mzigo usiku. So hapa kaja kuchukua majibu. Hapa mkwewe anamwambia kwamba bado mambo hayaeleweki, mambo bila bila, si Simba si Yanga. Mama anashangaa, anasema zile dawa ni hatari sana, ilibidi jana hiyo hiyo tu zingeanza kufanya kazi, imekuwaje kwa mwanangu? Au mwanangu kuna mtu kamloga? Hapa mkwewe anamwambia mimi sijui kinachoendelea, ila na imani tumpe muda atakuja kukaa sawa. Anyways, leo usiku tena mwamba zile dawa zinamsumbua, mzigo umesimama tena kasa 5G. Mwenetu anahitaji kitumbua akachape hapa. Lakini cha ajabu mwamba anashangaza kinoma. Badala kumuomba unyumba mkewe, mwamba muombe unyumba mkewe. Mwenetu ananyata taratibu mpaka chumba cha dada wa kazi. Anaenda kumlilia dada wa kazi akitaka kitumbua cha dada. Asubuhi kumekucha, tunakutana huyu mlinzi wa getini. Huyu anaitwa John. Hapa anaongea na Dina ambaye huyu ni beki tatu ambaye mara nyingi bosi anamkaga usiku na anaenda kuichapa beki tatu. John anamwambia Dina ya kwamba unachokifanya ni mchezo wa hatari sana. Vipi madam akija kujua kwamba unatembea na mmeo, nini kitakutokea? Hapa Dina anamwambia kwamba nisikize kwa makini, mimi sina namna. Ye mwenyewe bosi anakujaga usiku wa manane, anakuja kuniomba hadi analia kabisa, ni mstiri kwamba ana ukwiru. Hapa John anamwambia Dina, simwambie aende akamwombe nyumba mkewe, anahangaika na wewe wa nini? Hapa Dina anamwambia ananiambiaga mkewe yeye ajisikii kabisa kusex naye. Hapa John anamwambia unachokifanya ni hatari, kumbuka hawa ni wanandoa, na mkewe akija kujua madam kwamba unatembea na mmewe itakugharimu. Upande wa pili bibi hapa mumewe amekaa ametulia, anamfuata anajaribu kujiseksisha na kumshikashika pale, basi amchezea takoni kidogo ili mwamba asimame ampelekee moto. Lakini mwamba hana kabisa hisia na mkewe, yaani hata ile shauku ya kuseksi na mkewe hana. Sasa leo usiku wa manane hivi mwamba amelala na mkewe, wakati ametoka hapa na nyata, kumbe mkewe leo alikuwa hajalala moja kwa moja, alikuwa amelala kijicho kimoja oni. Basi wakati anatoka hapa mwamba, mkewe akamfuatilia kwa nyuma. Mkewe akaja kushangaa sana, akaja kuona mwamba kumbe anaendaga chumba cha dada wa kazi na anaenda kuseksi naye. Basi asubuhi hapa mkewe akajifanya kama hakuna alichokiona. Afu mwamba akajiandaa zake akasepa hivi. Mkewe akaenda mpaka kwa shoga yake akajaribu kuomba ushauri. Shoga yangu, nilichokiona jana ni kinatisha, huwezi kuamini. Dada wa kazi kumbe anatembea na mume wangu.
Mume wangu anasema akiwa na mimi ana mawazo mengi afanye tendo la ndoa, kumbe kwa dada wa kazi anaenda na anatembea na dada wa kazi. Hii imenishangaza, kuna kitu gani kinaendelea na kwa nini mume wangu hataki kabisa kusex na mimi? Hapa Shosta anamwambia kwanza wewe una kifua, yaani kumuona mmeo anakusaliti live na dada wa kazi na hadi sasa hivi bado hapo. Mimi ningedai talaka na wewe dada wa kazi ningemtia makofi ya kutosha. Sasa cha kufanya kwa sababu mmeo anakusaliti na dada ya kazi, jaribu kumbana dada ya kazi. Yeye ndo atakuja kukwambia kwa nini mmeo anakuacha wewe kitandani na anaenda kwake. Kuna kitu gani amemisi? Wanaume madhaifu yao ni kwamba wanapendaga sana kuongea madhaifu ya wake zao kwa wanawake wengine. Kwa hiyo dada ya kazi atakwambia madhaifu yako yote, na kuanzia hapo ndo utajua shida nini, kwa nini mmeo hataki kushiriki na wewe tendo la ndoa. Kweli bwana, hapa madam anambana sana dada ya kazi kumwambia ukweli wote, kwa nini anatembea na mmeo na ameanza mara ngapi kutembea na mmeo. Hapa dada ya kazi anafunguka ametembea na mmeo mara nyingi, na akidai kwamba mara nyingi anakujaga chumbani kwake usiku akimlilia, akitaka amstiri, amsaidie na upwiru. Hapa madam anashangaa kinoma, kwa sababu mwamba mara nyingi sana anakuaga anasema yeye hana hisia kabisa na hajisikii kabisa kusex. Inakuwaje kwa dada kazi anaenda anampigia hadi magoti? Na kwa nini asiombe nyumba kwa mkewe? Kwa sababu mkewe ni mzuri sana, alafu ametulia kinoma noma. Basi hapa madam anamwambia dada kazi ya kwamba nisikize, leo itabidi tufanye plani moja. Nitamdanganya mume wangu kwamba mimi leo nalala kwa shoga yangu, lakini nitakuwa humu humu ndani, ila nakuomba nenda kalale chumba cha wageni, mimi nitakuja kulala chumbani kwako. Nataka nimbane mume wangu, ila akija tu kusex na wewe usiku, basi ndio nimbane hapa hapa. Ndio bwana, hapa madam anafanikiwa kumdanganya mmeo kwamba leo atakuwa nje kidogo kwa rafiki yake, watu kuwepo nyumbani kabisa. Kwa mwamba anajua kabisa mkewe yupo nyumbani, akiwa na imani kwamba usiku dada ya kazi atakuwa mwenyewe. Kweli wakati madam sasa amelala hapa usiku kwenye chumba cha dada ya kazi akimvizia mmewe, kwa ajabu sana anakuja yule John ambaye mlinzi wa getini. Kumbe mwamba John naye siku moja moja anakujaga anaichapa dada ya kazi. Hapa madam anakuja kusanuka, mpango ushavurugika, inabidi atafute mission nyingine. Hii mission failed. Hapa madam ikabidi asubuhi amfuate shoga yake kuendelea kumwomba ushauri. Shoga yake anamwambia wewe endelea kukabia juu, mbane huyo beki tatu, atakueleza kitagaubaga chote kwa nini mmeo wa sex na wewe anaenda kulala naye yeye. Kuna siri kubwa hapo. Sikiza best, mimi nawajua wanaume akili zao, madhaifu yako yote atakuwa anayajua. Kashamwambia beki tatu tayari. Kwa hiyo mwambie beki tatu akwambie kila kitu, ukweli wote. Kwa nini mumeo hataki kulala na wewe anaenda kulala na yeye? Itakuwa kuna siri kubwa hapa imejificha. Basi madam leo karudi hapa, anataka kumbana tena beki tatu ili aseme ukweli wake. Beki tatu anakuwa mbishi sana. Basi leo madam yuko na mmewe kama kawaida, anajitahidi kujiseksisha usiku, kumshika mmewe, mixa kuchezea koni, lakini mwamba ndo hivyo, hisia hana kabisa na wala hawazi kuseksi na mkewe. Leo nyumba nzima watu wametoka, yuko John pamoja na beki tatu Dina. Kumbuka John na Dina ni wapenzi, wana date. So basi hapa wako wanacheza zao sebleni, wamejiachia, ni uhuru wa manyani, si unajua paka akiondoka panya anatawala. Basi wanacheza zao. Muda huo huo anaingia huyu mwamba ambaye mwenye nyumba sasa, ambaye bosi, ambaye mara nyingi anakujaga usiku kwa Dina kuichapa ya Dina. Anavyoona hapa ameshikana, bosi leo inamuuma. Kumbuka huyu Dina ni nyama ya bosi. Basi bosi hapa anamwakia Dina kumwambia mnafanya mapenzi katika nyumba yangu, nimewaleta mfanyikazi, mnaleta ushenzi, alafu wewe si mlinzi wa getini hapa unafanya nini? John anamuomba sana msamaha huyu bosi. Mwisho wa siku Dina inabidi amwombee msamaha John kwamba yaishi. Bosi anamsamehe John, lakini anamwambia nisiwaone tena mkiwa karibu, yaani msije mkawa wapenzi katika nyumba yangu. Madam huko bado anawaza sana na kuumiza kichwa. Je, kwa nini mmeo anamsumbua sana? Kwa nini mmeo anashindwa kumpa haki yake ya ndoa? Kuna siri gani inamfanya mmewe ashindwe kumpa haki ya ndoa? Hii ngoma ishakuwa mzito kwa madam, inabidi amshirikishe tu mamake na huyu mwamba. Madam anamshirikisha mamake na huyu mwamba. Mamake na huyu mwamba yeye anaamini tu mwanae amelogwa na sio kawaida kitu kama hiki. Basi mamake na huyu mwamba anashuka hadi kwenye huu mjengo na mchungaji. Hapa madam ndo anamwambia kwamba mwanao hataki kusex na mimi, lakini cha ajabu anaana dada ya kazi. Basi mchungaji hapa anawaka kinoma, ameshika Biblia naomba, anadai ya kwamba dada ya kazi ana pepo anamsumbua na yule dada ya kazi ndio alomloga huyu mwamba. Basi dada ya kazi inabidi aitwe mpaka hapa. Basi mchungaji anachukua Biblia na kumwombea huyu dada ya kazi, akiwa anamaanisha kwamba anataka kumtoa mapepo, akidai ya kwamba huyu ana mapepo na amemloga mumeo na huyu madam, ndio maana akiwa na mkewe hisia hazipandi kabisa na mzigo usimame, lakini akifika kwa beki tatu mzigo unasimama na anaichapa beki tatu. Basi mchungaji anamwombea kinoma ili kumtoa pepo huyu dada ya kazi, lakini dada ya kazi anawaka kinoma, anadai kwamba mimi sijamloga mumewe, mumewe tu mwenyewe anakujaga usiku na miamu yake kutaka kunisumbua. Mwisho wa siku huwezi kuamini, hapa mchungaji anamwambia kwamba wewe sio kawaida, haiwezekani mumewe amwache mkewe mzuri kiasi hiki aje kulala na wewe, itakuwa umemloga wewe huyu bosi, ngoja nikusomee mapepo yatoke.
Basi mchungaji hapo anamsomea mapepo ili amtoe yule dada wa kazi. Dada wa kazi bado anashikilia msimamo wake akidai kwamba mimi sijamloga mmewe, ni yeye mwenyewe tu mmewe anakujaga usiku analilia sana akiomba nimsaidie. Basi mchungaji anasema iko kitu ni kigumu, huyu jamaa mkewe mzuri sana kiasi hiki, hivi anawezaje kuacha mkewe kitandani kuja kwako kwa kijakazi kama wewe? Hapa dada ya kazi anajikuta analopoka. Hapana, anakujaga anasema kwamba mkewe ni mchafu, anatoa harufu sana sehemu za siri, kwa hivyo hawezi kabisa kuvumilia ile harufu. Da, hapa madamu anakaa mdomo wazi, ina maana kumbe mimi natoa harufu, ndio maana mume wangu hataki kushiriki na mimi tendo la ndoa. Madam kwa hasira anatoka maeneo haya, anaenda mpaka chumbani. Mwamba inabidi amfuate mpaka chumbani, anajaribu kumwambia kwamba yule amelopoka tu, sio kweli. Lakini madam anambana sana mumewe. Mumewe anakuja kufunguka, ni kweli bwana, mimi nashindwaga sana kusex na wewe mke wangu kwa sababu unatoaga harufu sana sehemu za siri, na sijui hili swala limekaaje, huwezi kuamini. Kumbe mwamba siku zote hizo anashindwa kusex na mkewe, anatoa harufu mbaya sana ukeni. Basi hapa ndo ukweli unakuja kugundulika. Kama namlaumu sana mmewe kumwambia kwamba ungeniambia mapema mme wangu, mimi mwenyewe sielewi hata kinachoendelea. Hii harufu hata sijui inatoka wapi, najikuta tu iko hivi, na kuna muda unaweza ukahisi kama mimi nahisi hii harufu. Hii harufu mimi sisikii kabisa, lakini kama ungeniambia mapema tungejua tunasolve vipi, lakini sio kunisaliti kiasi hiki. Da, basi wakati sebleni hapa watu wote wako kinywa wazi, mchungaji pamoja na huyu hapa mama wa huyu mwamba. Mama huyu mwamba anakuja kugundua huyu mchungaji naye ni tapeli tu, anamwongopeaje kwamba huyu binti amemloga, kumbe mkwewe ndo ana changamoto hiyo. Basi mwamba inabidi akutane na daktari mzuri. Daktari anamwambia ili swala la mkeo kutoa harufu sio kwamba mkeo ni mchafu, hapana, mkeo ni msafi na yuko vizuri tu na kila kitu kiko sawa, isipokuwa hii jambo linatokeaga sana kwa wanawake, hususan wengi ambao ni changamoto ya period. Inaonekana mkeo ana shida ya kiafya ndani ya mwili wake, inasababisha anatoa sana harufu ukeni, lakini sio issue ya uchafu. Kwa hivyo inabidi tutumpe hizi dawa atumie kwa muda, atakaa sawa kama zamani. Huwezi kuamini, madam anapewa dawa na anakaa sawa na arudi kukaa sawa kama mwanzo, na harufu inaisha, na mwamba anaendelea kusex na mkewe na kumpa haki yake ya ndoa. Oya we, mzigo unaitwa After His Heart, moja kati ya movie bora kali na nzuri ya muda wote. Mzigo unafunza sana, hususan kwa wale wanandoa. Sometimes kama kuna changamoto kwenye ndoa, ni bora kukaa na mkeo au mmeo kujua mnatatua vipi, lakini kumsaliti mwenzio sio solution nzuri. Angalia situation kama hii hapa. Mwamba alikuwa anaishi na mkewe akijua anatoa harufu kwa sababu ni mchafu, lakini kumbe sio ni uchafu, kumbe tu bibi alikuwa na matatizo ya kiafya tayari. Lakini na bibi naye alikosea sana, alishindwa kumshirikisha mmewe ili swala. Wangeenda mapema hospitali, wangepata dawa, haya mambo yote yasingetokea. Kumbe hii issue ilikuwa inasababishwa tu na mambo ya kimwili, lakini sio uchafu, na sio wadada wote ambao wananuka sehemu za siri basi ni wachafu. Mimi naitwa Shabi Shabani, tukutane kwenye mzigo mwingine. Kwaheri, karibu, asante.